Waomba kujiabonner, yani kusubscribe na kupartager habari hizi ziwafikie wengi. Na watakia tena asubuhi njema ya leo samedi, nous sommes samedi le 26 juillet 2025, nikiwakaribisha ndani ya habari zetu za asubuhi ya leo. Ni habari mbichi ambazo nimewaletea. Tutaingia ndani ya habari kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo, Sud Kivu, ndani ya Haut Plateau d'Uvira c'est confirmé, yule komanda wa Twirwaneho ambaye anaitwa Damar tayari kuisha maneno, alikuja kuuawa wakati wa mapigano ndani ya Kahololo. Ni habari ambapo tutaingia ndani ya mapigano makali ambayo yako kati ya wazalendo na wavamizi wa AFC M23 ndani ya Masisi. Masisi, mapigano makali yanasikika ndani ya eneo ya Like kabisa na Katowotowo, ikiwa ni wazalendo ambao walianzisha vita hivi kwa ajili ya kutimua hawa wavamizi wa M23 ndani ya maeneo hayo. Ni habari ambapo tutaingia kuhusu désarmement ya AFC M23 na FDLR ambayo itaanza kesho dimanche le 27 juillet 2025. Hiyo operation itaanza kesho. Basi nawaomba kujiabonner kama ya kawaida na kuendelea kucomment na kulike pia, mupartage habari hizi ziwafikie wengi, zisambaze ndani ya makundi ya WhatsApp ziwafikie wengi. Jiunge nasi ndani ya grupe ya WhatsApp pia ili kukuwa napata habari kwa wakati. Tuandikie kwenye namba hiyo au guse kwenye link ambayo iko hapo chini ya titre. Mkumbuke kusubscribe mefre ili kupandisha channel yetu. Tunaingia ndani ya Sud Kivu, Haut Plateau d'Uvira. Mnajua Haut Plateau d'Uvira, Haut Plateau d'Uvira kabisa, eneo ya Kahololo iko quelque part ndani ya maeneo haya mukote zinazo elekea mu materitoire de Mwenga et aussi zinazopanda huku karibu na Minembwe. Mnasikia kwamba ni karibu na Fizi, huko ni ndani ya maeneo karibu na Fizi. Hapa kuramani eneo hizo haziwezi zikaonekana, ila nitawaambia kabisa ni wapi zipo. Ni hapa muma axe za kutoka Uvira na huko napanda kote zinazoelekea mterritoire de Mwenga et puis karibu na makote za Minembwe huko Mufizi, njo kwenye Haut Plateau d'Uvira iko. Mapigano makali yalikuwa yakiendelea kati ya wazalendo na wavamizi wa Twirwaneho AFC M23 ndani ya maeneo ya Kahololo kote za Rurambo huko, ambapo ni mapigano yenyewe wazalendo walikuwa wakianzisha ili kutimua nani M23 Twirwaneho ndani ya maeneo tofauti, wakiwaelekeza ndani ya Minembwe, Minembwe ikiwa njo headquarter ama defense kubwa ya Twirwaneho kwa sasa. Mapigano sasa haya yalikuja kuacha hasara kubwa ndani ya Twirwaneho. Huyu komanda ambaye anaitwa Damari, mojawapo ya wakomanda wa Twirwaneho, kifo chake kilikuja kutangazwa jana. Jana ndipo kifo chake kilikuja kutangazwa, ila nilishakawaambia kwamba ilifo ninaingia kabisa ndani nijue ukweli. Kwa hivyo c'est confirmé, huyu Damari mojawapo ya wakomanda wa Twirwaneho ndani ya Sud Kivu, ndani ya eneo hizi za Minembwe, kuisha maneno. Huyu kabisa Damari aliuawa wakati wa mapigano ndani ya Kahololo, Kahololo eneo ambayo wazalendo walifanikiwa kutosha ndani AFC M23 Twirwaneho, wakawa kwa sasa wanaiongoza. Mapigano haya makali yaliacha hasara kubwa kabisa ndani ya Twirwaneho, ikiwa huyu ni kiongozi wa tatu ambaye ameuawa ndani ya mwaka huu, ni baada ya yule Makanika puis yule Kamanzi, na leo huyu kabisa Damari naye ameuawa. Kundi hili la Twirwaneho ndugu zangu liko napitia mambo makubwa tena mabaya, viongozi wao kuuawa kila wakati. Tuingie ndani Ya Masisi tayari. Masisi, milipuko ya silaha nzito na nyepesi inasikika ndani ya eneo ambayo inaitwa Like Ekatobotobo. Like Ekatobotobo ni eneo ambazo ziko muaxe kabisa zinazoelekea wapi? Ndani ya Walikale. Mnajua Masisi iko territoire ambayo iko karibu na Walikale. Mapigano makali yako nasikika kabisa ndani ya maeneo haya ya Masisi, ikiwa ni wazalendo ambao waliattaquer position ama défense za AFC M23 ambazo walikuwa wametia ndani ya Masisi. Ni baada ya AFC M23 kukamata maeneo haya mardi ndipo AFC M23 ilikamata maeneo haya na imetimua ndani wazalendo. Ni wazalendo wa SMC na wale wa NDC Nduma ambao wako nasaidiana ndani ya vita hivi vya Like Katobotobo. Lengo ni kutimua AFC M23 ndani ya vijiji hivi viwili ambavyo walikuwa wamekamata hivi karibuni. Mapigano ambayo yako hapo yanaacha raia wengi wanakimbia wengi kabisa. Maeneo haya yako na bakia vide, maeneo mengi ya maeneo karibu na hapa yako na bakia vide, population wanakimbilia ndani ya maeneo ya usalama karibu na hapo, ikiwa wengi wako naelekea hata ndani ya territoire de Walikale. Wazalendo wangali muvita hapa, attaque yao kabisa, wanapenda watimue AFC M23. AFC M23 nayo inaendelea kudéfendre maeneo hayo, ikiwa hali kabisa ni mbaya zaidi, yani ni moto. Na waomba kuendelea kuwa nami ili kujua kabisa kitakachoendelea wakati wa kumalizika kwa vita hivi, résultat itakuwa vipi. Ila kwa sasa mjue ya kwamba Like Katobotobo wazalendo wako offensive ili kutimua ndani AFC M23. Tuendelee na habari zetu kabisa, tuingie kuhusu désarmement ya FDLR, kundi la zamani la Rwanda, na AFC M23, kundi hili la magaidi linalopiganisha uongozi wa Congo ama gouvernement ya Congo. Aujourd'hui operation ya kuanzisha ya kudésarmer ama kupokonya silaha FDLR na AFC M23 itaanzishwa kesho dimanche le 27 juillet 2025. Operation hii ambayo itaanza kesho, walikuwa wamekubaliana kusigner haya ndani ya ile makubaliano ya kwanza ambayo walisigner Qatar le 29 samedi passé. Mnakumbuka hayo, ndipo kulikuwa ndani makubaliano ya kudésarmer makundi tofauti yenye silaha mkiwemo AFC M23, FDLR na zingine tofauti, ila operation hii inakuja ili kudésarmer FDLR na AFC M23. Ni kesho kabisa ambapo operation hii itaanza kwa ajili ya kuanza kabisa njia ya kufikia amani ya kudumu mashariki mwa nchi ya Kongo, kama vile walivyotangaza baada ya kusain ile makubaliano ya kwanza ndani ya Katari kati ya gouvernement ya Kongo na nchi ya plutôt na AFC M23. Tunaendelea na habari zetu. James Kabarebe huyu ni huyu James Kabarebe ni mojawapo wa majenerali kabisa wakubwa ndani ya Rwanda. Alitangaza ya kwamba ikiwa Kongo itakubali, Rwanda kabisa itakuja kuipa mazoezi nchi ya Kongo ndani ya jeshi. Tuendelee kabisa na habari zetu hapa, nataka msikie matangazo haya. James Kabarebe huyu alisema ya kwamba ikiwa Kongo itaitika, basi armée ya Rwanda, yani jeshi la Rwanda litakuja kupatia mazoezi jeshi la Kongo kwa ajili ya kuliongezea nguvu kwa kudéfendre maeneo yake wakati inapitia ndani ya vita. Wanatangaza hii ikiwa Kongo inawashutumu kuwa ndio ambao wanaagresser nchi ya Kongo, na rapport zinaonyesha ukweli ya kwamba ni wao ambao wanaagresser nchi ya Kongo. Hii inaendelea kuonyesha ni vipi kabisa Rwanda inaichukulia Kongo kwa sasa baada ya kuwaattaquer na kuwa washindi wakakamata maeneo tofauti na kuexploiter maeneo ya Kongo. Wanaona ya kwamba vraiment armée ya Kongo iko faible mpaka pale ambapo wanaweza kuipa mazoezi ile. Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba Iko kazoe vraiment kwa nchi ya Kongo kuona jinsi nchi ambayo inakupiganisha inafikia pale ambapo inataka pia ikupe mazoezi ya kivita. Ile inaonyesha que walishaona kwamba wanakuweza ndani ya vita, ila ukiona vraiment kutokana na vita hivi yale ambayo wako nasema kuhusu arme ya Congo huwa kabisa yanaonekana paske arme ya Congo ilionekana kuwa faible, isipokuwa wazalendo kama sasa hata Kinshasa kabisa mambo ni matata, ila hayo kabisa hayawezi yakafanyika. Kile ambacho walikitangaza hakiwezekani, ndugu zangu, na wakumbusha ya kwamba arme ya Congo iko ku 8e place ndani ya Afrika. Hiyo kabisa ndiyo place ya arme ya Congo. Kwa hivyo hata kusema hayo hawaoni ya kwamba arme ya Congo iko na nguvu kuwashinda kutangaza hayo. Yani nataka niwaambie kitu, ndani ya vita ni kama football. Yani leo waweza ukashinda, kesho kesho yake, ila wakati kabisa balo itageuka, utakuja kushindwa na wewe. Yani inakwaka wakati yako, ila wakati ya mwingine itafika. Merci beaucoup. Hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea.